Ni mchaka mchaka wa Dr. Angeline Lubara Mabula, mbunge wa jimbo la Ilemela, amefanya ziara tarehe 17 mwezi wa 11 2021 ya kukagua mradi wa ujenzi wa vyumba vya madarasa unaoendelea katika jimbo lake, vyumba ambavyo vimeletewa fedha na Chifu Hangaya, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Lakini changamoto tulionayo kubwa ni swala la kukosa posho, sababu unajikuta tunafanya kazi, unashinda hapa.
Kwani hamkupewa mwongozo wakati mnachaguliwa?
Mwongozo tulipewa kwa posho hapo, ni kweli tulipewa, tukajikuta sasa tunakuta ni kweli.
Mliosikia Sasa sio changamoto hiyo sasa, kwa sababu uliambiwa toka unaanza.
Sasa kuna muda tunapata changamoto, unatoka hapa kazini unakwenda nyumbani, unaacha kazi kwa hivyo, kwa hiyo kunakuwa na hali fulani ya kuwa unahofia upotevu wa vitu, sababu unakuwa umetoka kwenda kwa ajili
Sasa lengo la kuambiwa nyinyi msimamie, mwepo kwenye kamati ili mbebe ile wanasema umiliki, wanasema ile sense of ownership, yani isiwe tu ni kwamba rais ameleta hela, lakini mnapokuwepo nyinyi masaa yote, hii shule inakuwa ni ya kwenu, mmeikamata wenyewe.
ni kweli
Mkiiba mnajiibia wenyewe, ukitegea unategea mwenyewe.
wenyewe ya
Kwa hiyo mimi nachowasihi tu ni kwamba Mheshimiwa Rais ameleta pesa hii, kwanza ametusaidia kama wananchi kupunguza michango, pili anawashirikisha nyinyi wenyewe ili muone pesa yenu na muharibu vitu nyinyi wenyewe au mvitengeneze vizuri nyinyi wenyewe.
wenyewe
Kwa hiyo hiyo ambayo amefanya Mheshimiwa Rais, sisi tunatakiwa kumuunga mkono kwa kushiriki kwa asilimia zote, na ndio maana katibu wa chama akasema chama ngazi zote, kamati za siasa ziwepo, na kwa mara ya kwanza umeona kamati zile zinashirikisha chama. Kamati zingine zote zilikuwa zishirikishi chama, sio?
chama
Wanachaguliwa tu mtu kama kawaida, lakini safari hii wametajwa kabisa kwamba na chama wawepo, wawe wanakodoa jicho lao hapa. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kumshukuru Mheshimiwa Rais kwamba ametuletea hii kitu hapa, pesa, kwa kuona watoto wetu wanabanana madarasani, kwa kuona usikivu unakuwa sio mzuri, usumbufu kwa walimu.
wanakuwepo.
Mwalimu hawezi kujidai pale mbele, anatembea huku na huko kwa sababu watoto wako mpaka hapa. Kwa hiyo wanatakiwa wakae vizuri, watulie kwenye madarasa ili walimu wapate fursa ya kufundisha vizuri. Kwa hiyo tunatakiwa kumshukuru sana kwa hilo. Mpigie makofi Rais.
Ilemela iyo, Ilemela iyo, Ilemela imewashwa imewaka. Ilemela iyo, Ilemela iyo.
Rais wetu kwa kuiona Kayenze kwenye ramani ya Tanzania, maana ilikuwa ni ndoto yetu kupata kituo cha afya na kweli ndoto yetu imekamilika. Sisi tuko tayari wananchi, tutafanya kazi kwa kile kilichoagizwa na tutasimamia.